Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club siku ya leo na kikosi cha timu ya soka ya KMC, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwakosa siku ya leo katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2024. Sasa fahamu orodha ya nyota ambao klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuwakosa. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuumia. Kwa hiyo tunaona Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo, lakini mchezaji Yusuf Kagoma naye pia anatarajia kukosekana siku ya leo kwa sababu ya kuumia katika mchezo wa Kariakoo Derby, yani Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo sababu za kukosekana katika mchezo huu ni majeraha ambayo yanamkabili Yusuf Kagoma. Lakini bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia amerecover lakini bado hajaweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa Simba wanatarajia kumkosa golikipa Ayubu Lakred. Lakini nyota wa mwisho ambaye Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye naye pia bado hajaweza kusajiliwa katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba watawatumikia msimu huu. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya nyota ambao Simba wanatarajia kuwakosa siku ya leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi licha ya kuwakosa nyota hawa? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yetu ukiwa ni mdau wetu wa nguvu. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakusihi tu uendelee kusubscribe ili uweze kupokea matukio na taarifa motomoto zinazobamba kwa wakati huu.